Miongoni mwa watu ambao wapo karibu na marehemu tumekutana hapa na baba. Pole sana kwa matatizo.
Asante sana. Akawatoa nje watoke, wakatoka nje wakaingia eneo la machinjioni. Katika mabishano watu hawakujua kwamba ni nini kilichotokea, hawakufuatilia kwa sababu ni shughuli nyingi, kila mtu na shughuli zake. Sawa. Huyu ambaye
Huyu.
Yani kwa ukweli kwa mimi kijana nimejifunza kwamba inabidi hawa watu ambao sio sawa kuwa nao mazingira tofauti, inabidi utengane nao kwa sababu sio watu wazuri. Walichokifanya kwamba ni kitu kibaya kijamii, kiukweli hawajafanya vizuri. Maana ni kijana ambaye tulikuwa tunaishi naye vizuri, kwamba hata mimi ni bodaboda pale nilikuwa nampakia sana. Yani hana longolongo kwenye upande hata kulipa kwenye nauli. Yani ni mtu poa. Labda tu haya mazingira tu yaliyotokea, hata sisi wengine tumeshangaa sana ile tukio lililotokea. Yani kiukweli limetushtua, sababu jambo ambalo kikweli limekaa tofauti sana. Hata kama ni mtu kimhadisia mashtuki, kwa sababu hana matukio mabaya, labda useme ana ugomvi na watu tofauti. Yani ni mtu ambaye yuko vizuri tu. Labda ile tukio lililotokea, kila mtu anashangaa kwa kweli.
Mara mwisho ulimpakia lini na mlizungumza nini?
Yani naweza nikasema kwamba wamekuwa kama ndo mazingira yao ya kuja kujidai pale. Yani kama inawezekana tungepata yani ulinzi uliokuwa endelevu, hata kama sio defender lilokuja kupaki pale, waje tu raia wa kawaida tu kama wateja wa mazingira yale, ili waangalie hao wauni mambo wanayofanya, wajue kwamba hapa kunatakiwa tufanye kitu gani, kama ni kuna mtu wa kukamatwa au wakamatwe, ili mazingira yale yawe salama. Kiukweli alichokifanya hamna mtu ambaye amefurahia, na ni mazingira yao kujidai pale, wakija wanafanya mambo yao, lakini walichokifanya ni kilikuwa sio sawa.
Baada ya tukio, labda katika wale ambao walihusika kwenye kifo cha marehemu mmewaona?
Yani mimi nahisi ni siku ambayo nimefika pale ilikuwa siku tayari tukio limetokea, la mazingira ya pale sikuweza kufahamu, labda kama kuna watu ambao waliweza kuwafahamu hao watu. Nahisi walivyofanya tukio hilo labda walikimbia. Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kuwafahamu, maana kile kitu ambacho ni cha hatari, mtu akifanya hawezi kukaa pale tena. Labda
Bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.